Tumejifunza kwamba jasiri, mwanamke jasiri. Amen. Mwanamke jasiri akikubali kumtumikia Mungu, anamtumikia kweli kweli, anafanya kazi kweli kweli. Ndio maana wanawake wameitikia wito wa kuwepo mahali hapa, kwa sababu wito uko ndani yao. Amen. Wiki yote hii ujumbe uliobeba mkutano wa mama ulikuwa katika kitabu cha Mathayo, Ni Mathayo 27:55, sawa? Ilikuwa ikizungumza habari za wanawake waliosimama na Yesu mpaka mwisho, mpaka Bwana alipomaliza mauti. Wapo pale wanatembea naye, wanaume wanakimbia, wanajificha. Wakina Petro anasema kwamba Bwana, mimi sintakukana mpaka kufa. Bwana anamgeukia anasema, Petro, wakati jogoo haijawika utakuwa umenikana. Haleluya! Maana aliona moyo wake wa ndani, aliona kwamba ndani yake hakutakuwa na hofu. Lakini tukajifunza wale wanawake kwamba wakati Yesu ameongozana nao, wanatembea nyuma ya Yesu, wanamuona Yesu ana kiu, wakachukua na maji ya kumnywesha. Hey, haleluya. Wanasema Bwana wetu, kunywa kidogo, burudisha, kunywa kidogo, upate faraja Bwana Yesu. Hao walikuwa wanawake. Nilikuwa nikisoma tena nikasema, lakini hapana, hatuna masomo ya mateso leo, tuna masomo ya furaha. Sifa za Bwana zivume. Haleluya. Alafu tuliposhuka pale chini, somo letu lilikuwa linasema walikuwa wakitazama kwa mbali, alafu baadaye Mungu anawaagiza anasema, enendeni sasa mkatende kazi, mkawe mashahidi. Ndio maana leo tumenyanyuka tunatembea. Ndio maana leo tumekuwa mashahidi wa Bwana. Ndio maana leo Tukuyu wanahubiri Injili. Ndio maana leo Wajengo wanahubiri Injili, kwa sababu tuliagizwa tuondoke, tusiendelee kulia, tunyanyuke, tumtumikie Bwana. Wanawake mashujaa, wanawake wasiokata tamaa, wanawake wanaosonga mbele, wanawake waliojaa ujasiri. Likisimama mwanamke linasimama kweli kweli, halijali hata likiona kitoto chake kinauma, linanyanyua kitoto, linasema kufa na kupona, shetani ninakurarua, maana limefundishwa kwa kina mama. Mimi nasemaga mara nyingi kwamba wanakwaya wote waingie kwa wamama. Sifa za Bwana zivume. Ni kwa nini nasema waingie kwa kina mama? Kwa kina mama kuna mafundisho, kwa kina mama kuna neno, kwa kina mama kuna rejesha ndoa, kwa kina mama kuna fundisho usafi, kwa kina mama kuna fundisha kupika, kwa kina mama kuna fundisha jinsi ya kutandika hata kitanda. Haleluya! Kwa hiyo tukitoka kwa wakina mama tunatoka tumeiva. Juzi tukasema tulikuwa tunavaa vitenge vingine vilikuwa linganisha. Sijui Roho Mtakatifu anarudia nini huu ujumbe wa juzi, maana wengine hawakuwepo. Amen. Tukasema kwamba wengine Wanyakyusa wakati embamira wanaongozana mama na baba, wanaondoka wanasema Bwana utazama moyo, hakuna mtu wa kumwangalia mwenzie, kwa sababu tulikuwa hatujafundishwa. Tulijua kucheza step kwenye kwaya, tulijua kuimba kwenye kwaya, tuliimba tu sauti tuzuri, lakini mafundisho hatukufundishwa. Hey! Sema amen. Wanawake jeshi kubwa, sema amen. Mashujaa wa Bwana, sema amen. Sema tumepona. Mwambie rafiki yako tumepona. Alafu mwambie usione niko hivi napendeza, ni kwa sababu ya wamama. Uongo mama mchungaji? Usione tunatamba ni kwa sababu ya wanawake. Lakini tuliwaona wanawake hawa wakina Mariamu, jinsi Mungu alivyokuwa amewatumia.
Walikuwa ni mashahidi wa Bwana, wakaendelea kufanya kazi ya Mungu. Nikaona kwamba ngoja nifundishe hata somo pia na wababa pia walimtumikia Mungu. Amen. Tutaangalia linaendelea lile somo, shujaa haogopi vita. Lakini wakati tuko na wakina mama tulisema mwanamke shujaa haogopi vita. Tukasema yuko tayari kupambana, hata akiona vita hakimbii. Leo tunasema hivi, shujaa haogopi vita. Maana yake haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke. Ndio maana leo makanisa mengine wanasema Pentecost haikuchagua mwanaume wala mwanamke. Haleluya. Walijazwa nguvu ya Mungu wote pamoja, na waliagizwa wote pamoja. Wanawake wakaenda kufanya kazi, wanaume wakaenda kufanya kazi. Basi leo tuangalie shujaa. Wakati mazungumzo yanaendelea, habari ya kunungunika kwamba wale watu walioenda kupigana bado wanapigana, tutafanyaje? Biblia inasema siku moja walimtuma aende kupeleka bisi, yaani kupeleka chakula kule wanakopigana. Haleluya. Alipoondoka kwenda kuangalia kule, kwenda kupeleka kule chakula, ndiko Mungu alikomtuma akapate somo, kama nilivyozungumza hapa kwamba tuko chuoni tunajifunza. Alipofika kule amepeleka chakula. Ninarukaruka maana muda wangu ni mfupi. Alipofika kule amepeleka chakula, akakuta wana wa Mungu wanatukanwa, wanadhihakiwa, hawajaonekana kuwa wa thamani. Neno linasema moyo ukamuuma Daudi, ikasema haiwezekani watumishi wa Mungu wakatukanwa namna hii. Akarudi kwa ushujaa, akafika akawapasha habari, habari imfikie Sauli kwamba yupo mtu mmoja ambaye Mungu ameweka vitu ndani yake, ana uwezo wa kuwakomboa wana wa Israeli. Habari zikamfikia Sauli. Haleluya. Kuna kitoto kidogo kidogo tu. Kwanza hata ndugu zake walimdharau. Wakati anaongea wakasema, wewe kitoto wewe, unatokea wapi wewe? Mnafiki. Mtu akusikiliza sikiza maneno ya wakubwa, wasijue amebeba kitu zaidi yao. Haleluya. Daudi, habari ikamfikia Sauli. Sauli akasema mwite. Anakangalia kamtu kenyewe, hata kukaweka kwenye sababu au kwenye jambo kama hilo hakawezi. Akasema, we Daudi, tumeshindwa watu wakubwa, nimetuma majeshi na majeshi, wameshindwa kufanya jambo hili, bado watu wanakufa kule, alafu wewe Daudi unasema mimi naweza. Daudi akatoa kilichomo moyoni, akasema, mtumishi wa Mungu, usiwe na wasiwasi wala usiogope. Unaponiona mimi, unaniona kwa umbile nilionalo. Unaponiona mimi, unaniona kwa ufupi nilionao. Unaponiona mimi, unaona kwa utoto nilionao. Unaponiona mimi, unaniona kwa wembamba au nene, lakini ndani yangu kuna kitu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Daudi akamwambia, wakati nachunga, ilikuwepo dumu ilikuja ikakamata kondoo yangu, nikashika mdomo wa kwanza, nikashika mdomo wa pili, nikararua simba, nikaichana, alafu nikanyang'anya, kondoo yangu ikapona. Hey! Sauli nguvu zilimwishia. Kama mtu anaweza kupigana na simba, nguvu zikamwishia. Akasema, usiogope, hivi hivi nilivyo, ninaondoka kama Bwana alivyoniagiza. Biblia inasema kwamba Sauli akakubali na rukaruka, siwezi kufafanua yote. Akasema, anasema kwamba akamruhusu. Alipomruhusu akaingia katika akili za kibinadamu. Akasema, sasa siwezi kukuruhusu tu, Ngoja nikuvike na silaha, ngoja nikuvike na viatu, ngoja nikuvike na mkanda. Kama mwanajeshi unavyomuona anavyopendeza, anapoenda kwenye vita, ngoja nikupe na chapeo. Haleluya. Akaamua kumvika ili apate nguvu ya nyongeza. Lakini neno ukilisoma linasema wakati amevaa vile vya mwili alikuta yale mafuta yanayeyuka. Alikuta ile nguvu ambayo Mungu alipitia kwa Samueli kumimina mafuta yanayeyuka, anabaki mtupu. Unaweza ukatumika kwa wamama kwa akili zako. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu hufanyi kitu. Narudisha vitabu kwa mchungaji. Yaani mimi sijaitwa. Wamama hawanielewi. Nikitangaza kisimama yule ndio anamuelewa. Hapana, inama chini ya goti. Mtafute Roho Mtakatifu akufundishe, akuelimishe, akwambie habari za wanawake wanataka nini. Lazima ujitese wewe ndipo upate kibali mbele za wanawake. Lazima ujitese wewe ndipo upate kibali mbele za kanisa. Lazima ujitese wewe ndipo upate kibali mbele ya wanakwaya. Haleluya. Wamama wengi wamehangaika wakirudisha vitabu. Wamama wengine wanasema kwamba mimi siwezi kutangaza hili. Haleluya. Ngoja nikupe ushuhuda kwa kifupi. Nasali kwenye kanisa letu, nafika tu nimetoka Tunduma, maana maisha yetu tulikuwa tunaishi Tunduma. Wakanipa cheo cha usaidizi wa kina mama. Si tuko na wamama hapa? Nafika kwenye chama kile nikakuta kinalala usingizi. Tunaita mama wa mama, wa mama wa mama, wanatuangalia usoni. Mchango wanachanga wale wale waliochanga juzi. Haleluya. Sema mwanamke shujaa. Sema mwanamke shujaa. Mwanamke shujaa haogopi vita. Akisimama amesimama, anamtumikia Mungu kwa ujasiri. Hajali maneno, hajali kinywa, hajali masengenyo, hajali kudharauliwa, hajali kutukanwa, hajali. Haleluya. Likisimama linasema kwa ushujaa, linasema nimeitwa na Mungu, sikuitwa na mwanadamu. Tena likisimama linasema nafanya kwa zamu yangu, na wewe ukichaguliwa utafanya kwa zamu yako. Hey! Mama mchungaji, fanya kwa zamu yako. Kwa wakati huu ndio wakati wa kufanya. Utakapokuja wakati mwingine ni wa mtu mwingine tena. Hey, nikakuta chama cha kina mama kinalala. Sasa mimi sikuzoea Tunduma. Nikamwambia rafiki yangu mwenyekiti, nikamwambia tumuite mgeni. Kuna wamama wachoyo hata kumuita mgeni. Mbarikiwe nyewe mliomuita mgeni. Hao mama sio kwamba hawajui kufundisha, wanataka kuambukizana huduma. Nikamwambia rafiki yangu tumuite mgeni. Hawa wamama hawatuelewi, wametuzoea. Liletwe jambo geni. Matito. Yaani akafikiri kwamba natafuta cheo. Haleluya. Achilia huduma kwenye kazi yako, utapata vingi. Atakuja na mwingine atasema mama kiongozi, hapa tumepungukiwa kwa sababu napokea. Atakuja mwingine atasema tuongeze na sare kwa sababu napokea. Atakuja mwingine atasema twende tukamtembelee mchungaji, tukamtengemeze, ajisikie kwamba ameitwa na kazi ya Mungu. Tuko nyuma ya wachungaji wetu, tunafanya pamoja nao kazi ya Mungu, ijapokuwa ni ngumu, lakini anapowaona wakina mama wanaingia kwenye mlango, anatiwa ujasiri. Hey! Kama neno lilipungua linaongezeka, kama ujumbe ulipotea unaongezeka, kwa sababu amewaona jeshi la wakina mama, wanawake jasiri. Akanibadilikia sura. Moyo unasema tungemwita mgeni, Tunatangaza twende Dar es Salaam kipindi kile wakati hatujahamia Dodoma kwenye vinani vyetu wapendwa. Twende Dar es Salaam, wakina mama wanatuangalia, wababa wanatukataza. Wamama twende tukajifunze, tukaongezee elimu. Wababa wanatukataza. Nikasema sababu ni ya kwetu sisi. Hatujaitwa huduma hapa kwamba ziwabadilishe watumishi wa Bwana. Oh, haleluya. Nikampata mtu mmoja kwenye kwaya. Mama, kama muda umeenda piga kengele. Sifa za Bwana zipome. Mimi nimezoea huko tunakofundisha. Haileti shida wala tatizo. Haleluya. Unaweza ukashanga mtiririko, unaandika tu hata ukifanya pa. Amen. Nikampata mwalimu mmoja wa kwaya alikuwa kiroho. Nikamwambia nasikia mzigo wa mama hawa tumuite mgeni. Mwalimu akasema nitakuwa nyuma yako. Usiangalie yule anayeua kazi. Nimewakaza viongozi. Anayeua kazi. Kazi na kufa unamwangalia kiongozi. Msaidie. Kazi ni kusaidiana. Usimtete pembeni, hapana. Hakuna faida kwamba umetoka kwa wamama uko nyumba kwa nyumba unasema unaona uliyemchagua hawezi kazi, anaharibu. Kumbe wewe kile kilichomo ndani ungemsaidia angefanya. Yule baba akasema niko pamoja na wewe, niko nyuma yako. Tukaenda kwa pasta akasema niko nyuma yenu. Haleluya. Nikamwambia rafiki yangu, naomba basi tuwaite. Akasema unafahamu hao mama? Unawajua? Hawezi kuchanga. Hawezi kumkaribisha mgeni kama yule alikuwa wa taifa. Nikanyamaza, maana mimi nimewahi kutembea na huyo wa taifa namfahamu. Haleluya. Nikanyamaza. Niliponyamaza baadaye nikashauriwa, akanipa kipindi cha kusema msaidizi asimame. Nikasimama, Roho Mtakatifu akaanza kunisaidia pale. Nikasema wamama wangapi wanayetaka mgeni afike hapa? Nikashangaa wamama wameshika vigelegele. Haleluya. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Haleluya. Wakapiga vigelegele wamama. Wanataka mgeni, wanataka kupona, wanataka kubadilishwa. Sifa za Bwana zivume. Nikamwambia ndugu yangu, nikawaambia wale watu, nikasema watakula nini sasa? Huyu mgeni anataka avae, anataka atembee kwenye gari, anataka anywe chai. Wamama, kile kipindi tulikuwa tuna pesa. Nafikiri mnakumbuka. Kazi yetu ilikuwa kutoa nguo. Manguo yalimiminika. Viatu vilimiminika. Pesa ilimiminika. Dakika hii moja nimesimama, vitu vimejaa, watu wanataka mgeni aingie. Usizuie kazi ya Mungu. Acha kazi ya Mungu iende mbele. Acha kazi ya Mungu tusonge mbele. Wakina Mariamu, wakina Magdalena walisonga mbele kufanya kazi ya Mungu. Wakina Dorcas, wakina Hana, wakina Esther tuliowasema juzi kwamba walikuwa mashujaa kuwakomboa ndugu zao. Baadaye nikamwambia mama amepata dharura, amenituma kwa miaba, nimekuja kukuomba uje pale kanisani kwetu. Sifa za Bwana zivume. Hebu nifupishe kwa sababu sio ujumbe wetu. Alipokuja yule mama, wa baba wanawazuia wa mama kwa wamama, walinyosha mkono wakasema, sasa wake zetu watajua viatu, sasa wake zetu watajua vitenge, sasa wake zetu wataachiwa pesa, maana mbadiliko umekuja. Mwanamke, badilisha historia yako nyumbani mwako. Kama ukuwahi kusema shikamo, siku moja sema shikamo baba. Haleluya. Kama ukuwahi kusema baba, maana watoto wetu wa sasa hivi ndio kabisa. Hey. Haleluya. Haleluya. Siku moja tumetoka Dodoma, tumefundishwa somo la shikamo baba. Gumu eh? Mapasta umewahi kusema shikamo eh? Haleluya. Tukafundishwa somo. Siku moja mwambie baba shikamo. Sasa wa baba nao anashangaa mara tatu kwanza kabla hajapokea.
Ameniamkia au ni mtoto? Weka mbadiliko kidogo. Kama hukuwahi kupasha maji, siku hiyo akuta umeanza kupasha maji, unapiga magoti, unamwambia baba karibu. Mwanamke shujaa. Ndio maana tumemsoma na Daudi kwamba alikuwa shujaa. Hebu badilisha. Wamama waliondoka kwenda Dodoma, hakuna mfano. Na wababa wanasimama wanasema, mtumishi wa Mungu, tangu sasa wamama hawa wote utawaona Dodoma. Utawaona wapi? Kufundishwa, wakaivishwe. Sifa za Bwana zivume. Haleluya. Muulize rafiki yako, unapokea? Au utafika huko? Yaani niliona madhabahu wamepamba, alafu walikuwa naruka. Yaani nilipofika pale na kuambia niliona marumaru. Nilipofika pale niliona kunapopendeza. Pokea neno uliojia. Chukua hata moja likusaidia katika maisha. Unaweza ukaona mama Mwakasege anafundisha na hubiri hapa, alipokea tangu binti. Haleluya. Mheshimu Mungu katika maisha yako. Lakini tumemwona Daudi. Filistini ilipomuona wamemchagua mtoto mdogo ambaye hana maana, ameshika mawe. Kumbe ndani yake mawe yake ndani sio ya mkononi yanayoonekana kwa macho. Ile nguvu ya Filisti ya Goliathi ikayeyuka, ule unene wake ukawa mwembamba, ule ufupi urefu ukashuka, kwa sababu amekaa na katoto kadogo akakadharau. Kwa hiyo ile nguvu aliyokuwa ameipanga akachukua ile nguvu ya kitoto. Anamwambia, mmenijia kwa mawe kama ndege. Haleluya. Mmenijia kwa mawe. Mmenichagulia katoto kama haka. Kama alikuwa na silaha anazidondosha chini. Anajua tu atamkamata. Akishamkamata atamnyongea tu huko. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema, utanijia kwa silaha, mimi nitakujia kwa neno la Mungu. Kwa jina la Yesu nitakujia. Akawa anasogea na yeye Daudi jasiri anasogea. Anasogea. Lakini nakumbuka neno moja. Neno linasema Daudi jasiri asiogopa vita. Daudi jasiri asiogopa kutengwa kanisani. Mwingine akitengwa kanisani ndio anakimbia na kanisa.